Karibu Heroes Success Story, naitwa Johannes John, na leo tunaenda kuangalia kwamba siri pekee za watu waliofanikiwa sana. Nataka nikwambie kwamba ili na wewe ufanikiwe, ufike mbali, utengeneze thamani hapa duniani, muda mwingine inahitaji uzijue siri, na ukizijua siri, na maana utaenda na zile siri na wewe zikusaidie uanze kupanda thamani, kufanya kitu cha maana na kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Bila kujua siri, muda mwingi ni ngumu sana kuweza kuelewa nicheze michezo gani ili nipate matokeo. Sasa leo nataka nikupe siri za watu ambao wametengeneza historia ya kudumu hapa duniani. Siri ya kwanza kabisa ni nidhamu binafsi. Nataka nikwambie kwamba hata kama upate hela ya urithi, kama una nidhamu, ile pesa itaondoka. Hata kama leo ufunguliwe biashara kubwa kuliko kawaida, bila nidhamu binafsi itaondoka. Leo uanzishe kazi au uanzishe huduma au upate kazi yoyote, kama hauna nidhamu binafsi, yanakupa uhakika hiyo kitu kitashindwa. Sasa nidhamu binafsi ni ipi? Ni ule uwezo wa kujicontrol na kujitawala na kujiongoza na kutoruhusu mambo yanayokukatisha tamaa, mambo yanayokupotezea muda na mambo yote yanayokuondoa kwenye kusudi lako. Leo nataka nikwambie kwamba chochote unachokihitaji ni matokeo ya nidhamu yako ya kuzidi kufanya kazi kwa bidii, kutochoka na kuzidi kupambana. Lakini pia kinachohitajika ni shauku, passion. Watu wengi waliofanikiwa wanaongozwa na shauku ya mafanikio, shauku ya kupata kitu, shauku ya kupiga hatua, shauku ya kuzidi kuwa watu bora na wathamani, shauku ya kuzidi kila siku kupambania maisha yao. Nataka nikuulize wewe, kwenye maisha una shauku ya mambo gani? Leo ukianza kujenga shauku ya kusema lazima nifanikiwe, na ukatafuta kitu cha kufanya, na kila siku ukawa unagusa hata kidogo kidogo tu kwa mwendelezo, hakika utafanikiwa. Lakini kitu cha tatu ni mtazamo wa ukuaji. Mtazamo wako leo wa kukua, kutaka kupiga hatua, ndio utakufanya ufanikiwe. Inawezekana umekuwa ukitawaliwa na fixed mindset kwamba inawezekana umeshaona kwamba wewe huwezi ukafanikiwa kwa sababu hauna uwezo. Wewe huwezi ukafanikiwa kwa sababu umezaliwa kwenye familia maskini. Wewe huwezi ukafanikiwa kwa sababu kuna matatizo chungu mzima yanakuandama. Hayo ni mawazo ambayo ni fixed, ambayo hayatoweza kukufanya ufanikiwe. Lakini growth mindset au mawazo ya kitajiri, mawazo ya kimafanikio, mawazo ya kukua yanakuambia aje kwamba siku zote kushindwa ni fursa ya kuzidi kufanya mambo makubwa, kutajirika zaidi na kuvutia mambo mazuri kwenye maisha. Ukibadilisha mtazamo wako, unabadilisha system yako ya kuwa tajiri. Lakini kitu cha nne, lazima uangalie kwamba kushindwa ni kitu ambacho ni sehemu ya maisha. Tena ikiwezekana, shindwa mapema ili usije ukashindwa kufanikiwa. Ukishindwa mapema, ina maana utakuja ufanikiwe haraka, lakini ukishindwa umechelewa, utachelewa pia kufanikiwa. Watu waliojaribu mapema wakashindwa, wakajaribu wakafeli, ndo imewapa muda wa kuweza kugundua ni vitu sahihi vipi na wakaanza kuvifanyia kazi mpaka leo wamefanikiwa. Lakini pia siri za watu waliofanikiwa, wanakuwa na matumaini, tunasema ni hope. Wanakuwa na matumaini, lakini wanakuwa na purpose, malengo. Yaani unakuwa na malengo na makusudi kwenye maisha, lakini unakuwa na matumaini kwamba yes, lazima yafanikiwe, yes, lazima nipige hatua fulani, yes, lazima kwa vyovyote nipate matokeo fulani. Leo ukiweza kuwa na matumaini ya kile unachokifanya, ukaanza kujiamini, kujikubali, kujithamini na kuona yes, unao uwezo wa kutoboa, na kupa uhakika utafanikiwa. Lakini siri nyingine ya watu waliofanikiwa ni kubadilika. Hawako stagnant, wako tayari kujifunza na kubadilika. Sio ni mtu ambaye unashikilia mtazamo fulani wa kimaisha au system fulani ya biashara au system fulani ya maisha. Ukiwa na uwezo wa kubadilika, kujifunza ujuzi mpya, utundu mpya na kutokubali kubaki kwenye sehemu yako ya kujidai inayokupa raha na kutoka kwenye comfort zone na kuwa tayari kupambana na mambo makubwa na changamoto kwenye maisha, basi utafanikiwa. Lakini watu waliofanikiwa pia wako tayari kuchukua hatari kwenye maisha. They take risk.
Nataka nikuulize hivi kwamba kwenye maisha yako una ndoto gani? Lakini umeweka hatari gani? Umejihatarisha kwa namna gani ili ile ndoto yako itimie? Umekuwa na nguvu gani ya kuweza kujaribu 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 hata kama unashindwa, ili mwisho wa mwisho upate matokeo? Nataka nikwambie kwamba bila kujihatarisha, muda mwingine ni ngumu sana kutimiza ndoto zako. Ukiangalia watu waliofanikiwa wamekuwa tayari kutokubali kuishi maisha yale yale ya chini. Wamekuwa tayari muda mwingine kufanya mambo makubwa kwa kujihatarisha zaidi. Lakini watu waliofanikiwa pia wamejenga mitandao na uhusiano mzuri na watu. Inawezekana unataka utajiri, unataka mafanikio, lakini wewe hauna uhusiano mzuri na watu, hautengenezi connection nzuri na watu, haujifunzi kwa watu waliofanikiwa. Maisha yako hauwezi ukajua kila kitu. Maisha yako hauwezi ukawa na kila mbinu ya kufanya mambo wewe mwenyewe, hapana. Lazima ifikie hatua uwe tayari kutengeneza uhusiano mzuri na watu, lakini pia inahitaji uwajibikaji. Unawajibika kwa namna gani juu ya maisha yako? Je, unapopata changamoto ni mtu ambaye unakuwa na excuse, unakuwa unawalaumu watu, unakuwa unawabebesha watu matatizo yako? Inawezekana sijafanikiwa eti kwa sababu mtu fulani hajanipa mtaji au serikali hajanisapoti au wazazi. Lazima uwajibike juu ya maisha yako. Maisha yako ni wajibu wako mwenyewe, sio wa mzazi wako, sio wa ndugu yako, sio wa serikali, wala sio wa mpenzi wako. Ukiweza kuwajibika kwa kujituma, kupambana, kuwa tayari kuumia, lakini unajua nataka nini kwenye maisha, hiyo ndo tiketi pekee itakufanya kila siku upande thamani, kila siku ubadilike, kila siku upige hatua, kila siku utengeneze thamani na upige hatua kwenye maisha yako. Leo naamini kujua kwamba ukiweza kuzijua siri hizi, ukiweza kuzifanyia kazi, usichoke, usikate tamaa, uzidi kupambana hata kama unapambana na vikwazo, na kwa uhakika utafanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Maisha yako ili yapige hatua, lazima upambane na vikwazo na uvishinde. Usikubali kushindwa kirahisi, bado unayo nafasi kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.